Yo, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa New all the way from YDM TV. Nipo na moja dada ambaye anafanya poa katika mambo ya fashion, mambo ya fanya mambo tofauti, ukizingatia anaweza kukuvalisha wewe akakufanya ukapendeza na leo mjini ukaonekana mambo yako fresh. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Safi, uko sawa?
Niko poa.
By the way, anayekutazama kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lil Shaina au niite tu Laila kwa sababu ndio kitu ambacho tunakiongelea sasa hizi.
By the way, anakuambia anaitwa Lil Shaina au unaweza kumuita Laila. Okay. Tuanze na Lil Shaina yenyewe hapo. Na imani ndio brand ambayo unaimiliki wewe mwenyewe kama mwenyewe.
Yeah.
Kutoka na brand ambayo ulianzisha wewe mwenyewe, tunataka tujue maswali tofauti kupitia na brand yako. Kwanza idea, kwanza kuanzisha kitu kama hicho, Lil Shaina ulianza na idea gani na ulitoa wapi mpaka ukaamua kufanya kitu kama hicho?
Ni kitu ambacho napenda. Kwa hiyo kiukweli sikupata shida sana kutafuta hata hiyo brand. Ilikuwa since niko level, ni kitu ambacho napenda kuuza, yani biashara, haijalishi biashara gani. Lakini nguo ni kitu ambacho nilikuwa navutiwa nacho, designing vile, nilikuwa nafanya design wanafunzi. Kwa hiyo ile zile design normal zile za vitenge nini, kwa hiyo nilikuwa napenda, nikasema nitakuja kuanzisha chemba yangu ambayo itakuwa na deal na nini? Na fashion. Nikawa naita Shiners. Umeona Lil Shiners. Nilikuwa hilo Lil Shiners ilikuwa bado. Kwa hiyo Lil Shaina imekuja kuja ile form 4 form ngapi lile ndio nikapata Lil Shiners. Alafu sikutumia hata nguvu. Ni vile hivi nickname tu vile.
Na tukicheki mpaka sasa hivi kwenye akaunti zako Instagram na baadhi ya watu nakutana na watu tofauti tofauti ambao wamevaa nguo ambazo zinatoka kwenye product yako na brand yako. Yes. Kwa upande wako unaichukuliaje hiyo?
Yeah, naichukulia ni kitu ambacho ni kwangu siwezi kusema cha kawaida. Ni kitu ambacho nashukuru, tunamshukuru Mungu. Shit, yani, lakini sio cha kawaida. Yani sichukulii kawaida mtu kuniongesha mimi sichukulii kawaida, haijalishi ni mtu gani.
Okay, tuende kwenye idea ya Lil Shaina, unavalisha watu tofauti tofauti, una brand watu tofauti tofauti, una copy au wewe mwenyewe una idea unatengeneza wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye unachukua mbele au unaanza kuwa na role model wako na unamzingatia? Tuweke wazi, unachukuaje maamuzi yako hayo?
Yaani kiukweli sina role model kwenye fashion. Sema mimi ndo huwa natafuta, yani ile natafuta fashion artists hizi kama wanaovaa sana au wanaodili. Nikikutana na mtu anadili na nguo ndo naanza kumfuatilia, ila sina ile role model kama nitasema huyu ndo role model naiga, ila hata ukiingia saizi Google hamna mtu anaitumia Lil Shiners, hamna kabisa dunia nzima, mimi sijaona.
Na by the way amekuambia kwamba kila kitu anachokifanya anatokana na yeye mwenyewe, sio kwamba kuna mtu anaitwa Lil Shaina. Yes. Ni vigezo gani unavizingatia kabla hujamvalisha mtu? Na imani kila mtu unaenda kumvalisha lazima uzingatie mtu unamwangaliaje. Mtu akija vigezo gani unavizingatia ili umvalishe?
Hakuna, siangalii sana vigezo, labda kama aniombe nimchagulie rangi, naweza nikaangalia nikamwangalia rangi yake na muonekano wake, labda nikasema hii labda rangi inakufaa, lakini mara nyingi wateja wao ndo wanaamua rangi fulani, nataka rangi fulani. Nikimuuliza rangi kwa nini sio rangi fulani, yeye ndo ananiambia kama anavaa yeye, au siwezi kumpangia, mwingine anamnunulia mtu, umeona. Lakini mara nyingi wao ndo wanachagua rangi, wanachagua kitu walichokipenda, kwa sababu kwa kuna Lil Shiners logo tofauti, design tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu ndo anachagua, mimi nataka nani Lil Shiners fulani. Umeona? Kama anataka sweta, anataka nini, yeye ndo anachagua mara nyingi. Sijamchagulia mtu. Na wachagulia ni wachache, afikia hata watano kwa saizi.
Kwa kawaida ile nguo kwa mtu au mtu akichagua nguo inaenda kwa thamani ya shilingi ngapi? Au mtu akisema kwamba Ashu ndo mimi nimekuja nivalishe kuanzia juu mpaka chini, kama shilingi ngapi una imani kwamba naweza nikatumia?
T-shirt bado nipo kwenye 15,000. T-shirt hizi mikono mifupi 15,000. Zinatofautiana, kuna long sleeve bei yake 20,000, nzito na sweta ya kawaida 25,000, nzito 30,000. Kwa bei tofauti tofauti.
Baadaye kakwambia kwamba 15,000 unaweza ukapata t-shirt kali kama aliyovaa hapo unavyocheki, imependeza na imegongwa bonge la chata hapo mbele ama nini? So in short unaweza kuweka wazi watu ambao kufuatia wewe kwamba vitu gani mpaka hivi inapatikana kwako.
Yeah. Kuna t-shirt, pullover, long sleeve, kuna cap, sema tu cap mimi nimevaa plain. Kuna vikombe, sema vikombe misiuzi. Siviuzi, ni kama pro, yani ile napigia tu promo na ni zawadi, ni zile asante kwa wateja wangu. Kuna diary na kuna props tofauti tofauti. Yeah, ambavyo ukiachana na nguo vyenye, yani hivyo vitu ni natoa zawadi kwa wateja wangu wa sasa, wale wa kudumu. Kuta mtu kaniungisha mara mbili mara tatu, kwa nini nisimpe zawadi?
By the way, kipindi unaanzisha brand yako, unaamua kwamba nao nizame kwenye Lilshine, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Hata kama kuna mshikaji mwingine au kuna sister mwingine ambaye anawaza kwamba hata mimi leo kesho na kesho kutwa na brand yangu, lakini bado hajajua kwamba shilingi ngapi inahitajika. Unaweza ukaweka wazi kwamba ulianza na mtaji wa shilingi ngapi mpaka sasa hivi ulipofikia?
Sikumbuki mtaji ulianza kama ni shilingi ngapi, ila 50,000 nakumbuka haikufika. Kwa sababu nilitumia pocket money afu tulikuwa tumechangiana na rafiki yangu fulani hivi. Yeah. Ni like alinichangia. Nilianza, yani nakumbuka t-shirt ambazo nilianza nazo zilikuwa 4.
Lilisheni kama Lilshine, imani kuna kitu unakiwaza kichwani, au sio? Ukiwa na brand kama yako unaonyesha kwamba siku moja aje mtu fulani na mimi nimvalisha au ni mwenye brand kubwa. Kwa hapa Tanzania, kati ya wasanii ambao unawakubali, msanii gani ambao unatamani kama kesho na kesho kutwa awe kwenye brand yangu na nimvalishe?
Elizabeth Michael.
Elizabeth Michael.
Yeah, afu kwa wanaume Diamond.
Kwa nini Michael?
Yani Elizabeth ni role model, sio kwenye fashion, kwenye maisha. Kuna vitu fulani navifuatilia sana. Yeah.
Na kwa nini Diamond?
Diamond kwa Diamond ukiachana na kumkubali ana fame kubwa. Kwa kivaa naamini yani kuna ka distance nitapiga, yani ndio kweli.
Unaamini kwamba leo kesho kesho kutwa akivaa mtu fulani hivi, kesho atakuwa amekupanua biashara yako, au sio? Ukiachana na mambo ya wasanii na vitu vingine, na imani kila kitu ambacho unakifanya lazima kiwe kina faida, kina changamoto na nini, au sio? Kwenye Lilshine changamoto gani ambayo ushakumbana nayo mpaka sasa hivi unaona kama na changamoto kila siku nikikumbana nayo au nikikumbuka naona kama inarudisha nyuma hivi?
Yani changamoto, kuna changamoto mimi bado napitia yani hapa. Sasa hizi nilivyo hapa. Yani bado yani imenijaza na stress fulani. So yani sijui kwa mtu mwingine nikimwambia na stress hivi anaona sasa stress ya nini, kitu chenyewe simple hivyo. Lakini kuna project yangu nilikuwa nimeiandaa. Yani nimeiandaa mwaka jana ikabuma hivyo mpaka sasa hizi naona kabisa na sijui kwa mwaka siwezi kuongelea, lakini nilipanga kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili hapa nikifanya hicho kitu sijakifanya till now, yani sijakifanya chochote. Kwa hiyo kinaniumiza akili sana.
Ila unaweza ukaweka wazi kwamba kuna project fulani hata kama mpaka sasa hivi haijakaa, ila inaitwa ni project inaitwaje, inahusikana nini, ili watu wakae attention wakifuatilia kwenye akaunti yako ili wajue kipi kinachotokea.
Amna, siwezi kuweka attention. Afu mtu awe namwekea attention afu kisitokee nitapotezea trust sometime.
Okay, kwenye brand yako ambayo unaicontinue mpaka sasa hivi ya Lilshine, je, kuna unaweza kuwazingatia wateja kwamba mimi, unajua kila mtu akiwa na brand anakuwa anaishi kwamba wateja wangu ni wale, ni wakina nani, ni wanafunzi, ni wakina nani. Wewe wateja gani unawazingatia kwako?
Mimi namzingatia mteja yeyote anayekuja kwangu. Yaani haijalishi ni yukoje. Mteja yeyote, yani sichagui. Wote ni wateja. Kwa sababu hata akiwa mteja aina gani, nitamuuzia bei ni ile ile. Kwa nini nichague?
Okay, na hata kama sio mteja wa aina yote, au sio? Na imani kila mtu akiwa na brand yake lazima atakuwa na wale watu ambao wanamsupport mwanzo mpaka mwisho. Watu kama unao mpaka sasa hivi ambao kama una imani kama ulikuwa level wanakusupport mpaka sasa hivi bado nao.
Wapo wengi.
Unaweza ukawataja kama watu watatu ukawapa shout out ambao wanakusupport hao.
Mimi wa kwanza napenda kumpa shout out madamu wangu, amenifundisha ulevo. Mama Baby anaitwa. Yeah, Madam Kivamba. Dada yangu Dabeti na rafiki yangu sana. Ananiungisha kichizi yani. Sio kama ana hela ila atajibarabara na imradi tu aniungishe.
Eh bwana, tuko na Lilshine amepiga story tofauti tofauti. Unaweza kumwambia anayekufuatilia Instagram unapatikana nani, kama una page nyingine Facebook una wapi?
Instagram tumia jina Laila Idrisa au ukiandika Lilshine inakuja nayo kwa poa unanipata. Facebook sifanyi matangazo ya nani ya biashara.
Ushakuwa starter, au sio?
Na post lakini yani sijaibezi sana kufanya biashara kule.
Eh bana, amekutajia account yake kama pendeza, una rafiki yako unataka kikombe, unaweza ukacheki kwenye account hiyo ya Lilshine then ukapata kitu fresh. Mimi naitwa New all the way from Red TV.